Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, ikiwa leo tupo katika yaumul jumaa, siku nyingine tena tunaendelea na darsa yetu ya tauhid katika kitabu Al-Mulakhasu fi Sharh Kitab at-Tauhid, Fadilatu Sheikh Al-Allama Dr. Saleh bin Abdullah Al-Fawzan. Haya, na ilikuwa tupo katika mlango wa kuzungumzia kunako ruqya pamoja na hirizi, na walilahi alhamdu tulipata kuona ruqya ambazo zinazofaa za kisheria na ruqya ambazo hazifai na ruqya ambazo sio za kisheria. Walilahi alhamdu tuliweza kuona, na pia vile vile tuliweza kuona kunako hirizi, tukapata kuona kuwa hirizi zote ni haram, hirizi zote hazifai kutundika mavitu ama kujifunga mavitu ukavitegemea hivyo, kinyume na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo hayafai. Na walilahi alhamdu tuliweza kuona dalili katika hilo, tuliweza kuona dalili katika hilo kunako hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam iliyoelezea na kutaja kwamba vitu vyote hivyo ambavyo alivitaja, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ruqa watamaima watiwalata shirkun, hakika ya ruqya ambazo sio za kisheria na hakika ya hirizi pamoja na limbwata, yote hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni shirki. Hadithi sahihi kabisa. Pia tukaja kuona kuna wale ambao pia watu walienda mbali wanaotundikia hirizi mpaka wanyama wao, wanaofunga wanyama wao hirizi, kuona kwamba wanawakinga ama wanawalinda na mabalaa na maafa ama na vijicho. Pia hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni shirki, pia halifai hata kwa wanyama, si kwa binadamu tu, hata kwa wanyama, ambapo hii sasa ikaja ikajumuisha yote. Kuna hata wale ambao wanafunga kwenye nyumba zao au wale ambao wanaofungia kwenye magari yao. Hili pia nalo linaingia katika shirki, haifai. Hayo yote ni katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wafaa kama ni kinga, watafute kinga nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika kumalizia hadithi mbili ambazo zilibakia katika mlango huu wa kunako hirizi, alafu tutakuja kuingia katika mlango mwingine siku inayofuata insha Allah. Leo tunamalizia hadithi mbili zilizobaki katika kuelezea kunako hayo mahirizi na vitu ambavyo mfano wa hayo katika mtu kutumia kama kinga ama tiba ama chochote kile. Naingia katika hadithi ya Abdullah bin Ukaym. Wa an Abdullah bin Uqaym radiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah bin Ukaym, wa yukna Aba Ma'bad al-Juhani al-Kufi, adraka zamana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala yu'rafu annahu sami'a minhu. Kwa hivyo Abdullah bin Ukaym anasimulia, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, Qal, anasema man ta'allaqa shay'an, yoyote yule mwenye kutundika kitu, ay iltafat qalbuhu anillah ila shay'in ya'taqidu annahu yanfa'uhu au yadfa'u anhu, mwenye kutundika kitu moyo wake ukawa umekwenda kinyume kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukaelekea katika vitu ambavyo anavitegemea ama anaviabudu katika kumletea manfaa ama kumkinga, yani akaacha kutafuta kinga ya Allah subhanahu wa ta'ala akaenda katika vitu vingine, katika kitu chochote kile, hicho kitu yaataqidu annahu yanfa'uhu, akawa anaitakidi kwamba hicho kitu kinamnufaisha ama kinamsaidia, au yadfa'u anhu, au kinamkinga, ambapo hapa sasa inaingia ima ni katika hayo mahirizi, ama mtu kujifunga kamba ama uzi ama kuvaa mabangili ama chochote kile, kwa lengo la kuona kwamba hivi vitu alivyovaa vinamkinga yeye ama vinamsaidia yeye na kitu fulani. Sasa anasema Mtume, mwenye kutundika hivyo vitu, wukila ilaihi, ay wakalahu Allahu ila dhalika shay alladhi ta'allaqahu min dunihi wa khadhalahu, basi afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala humwachia hiko kitu, humwachia hiko kitu, yani wukila ilaihi, huachiwa hiko kitu. Allah subhanahu wa ta'ala humwacha na hiko kitu, aone kama hicho kitu je, kitamsaidia ama kitakukinga ama kitakuletea madhara ama manufaa ya aina yoyote. Kama vile tulivyosoma hadithi za mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea dua wale watu ambao wanatundika hivi mahirizi, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, yeyote mwenye kutundika hirizi ama mfano wa hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala asitimize mambo yake, asitekeleze haja zake. Yani ikiwa mtu anatumia hirizi kutafuta ulinzi, basi Allah subhanahu wa ta'ala asitimize huo ulinzi anaotaka. Ama ikiwa anatumia hirizi kutafuta uombezi ama kutafuta shafaa, Allah subhanahu wa ta'ala asimsaidie katika hilo. Kwa hivyo atakayetundika hiyo hirizi ama mfano hivyo katika kuomba ama kutaka usaidizi ama kutaka ulinzi, wukila ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala humwachilia nalo hilo, wala asimsaidie kwa lolote, wala asimnusuru kwa lolote. Qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi qul hasbiya Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala humwachia hivi vitu aangalie, je, vipi vitaweza kumsaidia? Yani kama ni hiyo hirizi, mtu anatumia hirizi kama kinga, huachwa nayo hivyo hivyo. Je, Allah subhanahu wa ta'ala akimtaka madhara yamfike, je, hayatomfika kweli akitumia hirizi? Ama akitumia hirizi kumsaidia na maradhi aliyokuwa nayo, je, hirizi yaweza kweli kumsaidia mtu aliyekuwa na maradhi? Kwa hivyo huachwa nayo hivyo hivyo na wala asiweze kusaidiwa katika hayo matatizo aliyokuwa nayo. Ndio maana ya ukila ilayhi, yani wakalahu Allahu ila dhalika shay alladhi ta'allaqahu min dunihi wa khadhalahu. Qala Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah, al-ma'na al-ijmali lilhadith, maana ya moja kwa moja iliyopo katika hii hadith. Hadha hadithun wajizun lilafz adhimu alfaida yukhbiru fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna man iltafata biqalbihi au fi'lihi au bihima jami'an ila shay'in yarju minhu an-naf'a au daf'a ad-durr wakalahu Allahu ila dhalika shay'i alladhi ta'allaqahu. Katika hii hadithi Katika hii hadithi ndani yake kuna faida adhimu kabisa, ambapo anatupa habari sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yule mwenye kuelekeza moyo wake au akaelekeza matendo yake au akaelekeza vyote kwa pamoja, akaelekeza wapi? Ila shay'in yarju minhu an-nafa' au dafa dhur, akaelekeza moyo wake au matendo yake au akaelekeza vyote kwa pamoja katika kitu ambacho anatarajia kupitia kitu hiko kupata manufaa au kupata kinga ya madhara yasimfike. Wakalahu Allahu ila dhalika shay alladhi ta'allaqahu, Allah subhanahu wa ta'ala humwachilia huko huko katika hicho kitu, yani huachwa na hicho kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mbali naye, yani yule ambaye mwenye kutumia hivi Allah afahamu anakuwa mbali naye, manake Allah humwachia huko huko, humwakilishia hivyo vitu aishi navyo, yani aangalie, je, hivyo vitaweza kumsaidia kihakika ama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ta'allaqa billahi kafahu wa yassara lahu kulla asir. Kisha anasema Sheikh Al-Allama Al-Fauzan, na yule mwenye kujiegemeza kwa Allah, yule mwenye kujiweka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yule mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kafahu, Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza katika kila mitihani, katika kila masaib, katika kila mabalaa, shida, jambo lolote lile, mtu akaliegemeza kwa Allah ama mtu akajitundika kwa Allah moja kwa moja, akaelekea kwa Allah, akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu Allah subhanahu wa ta'ala atamtosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yote mwenye kumtegemea Allah basi Allah subhanahu wa ta'ala humtosheleza. Hakuna atakayemtegemea Allah alafu akatoka patupu, kama ile aya tulivyoanza nayo mwanzo kabisa wa mlango huu, akiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, hebu waambie hao, qul afara'aytum ma tad'una min duni llah, mwaonaje hivyo vitu ambavyo nyinyi mnavyoviomba, mnavyovitegemea, mnavyoviabudu kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yakikusudiwa sasa hayo ima ni mahirizi ama mavitu mengine yoyote hayo ambayo mnayategemea, mnayaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu durrihi, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka mimi madhara yanifike, je, vinaweza kudhibiti hayo madhara yasifike ama vinaweza kuyazuia, kuyaondosha? Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi, au ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala akitaka mimi nipatwe na rahma, je, vinaweza kukinga ama vinaweza kuzuia hiyo rahma isifike? Qul hasbi Allah, sema basi ananitosha mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hata katika hii hadithi yule atakayeelekeza mambo yake kwa Allah basi afahamu Allah anamtosheleza. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Na wala si katika kwingine kuingia kuwategemea watu wengine ama kutegemea vitu vingine, vitu ambavyo subhanallah waliyadhu billah vinampelekea katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ima ni katika kutegemea watu ama kutegemea waganga ama kutegemea mizimu ama kutegemea mahirizi ama kutegemea vitu vingine mfano wa hivyo, afahamu anaingia katika kumshirikisha Allah, kwa sababu Allah ndiye anastahili kutegemewa kikweli peke yake. Alaihi yatawakkalu almutawakkilun subhanahu wa ta'ala, peke yake ndiye anastahili kutegemewa. Na pia vile vile wayassara lahu kulla asir, na afahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayemfanyia wepesi yeye kila lililokuwa zito, wala si kingine, ni Allah peke yake. Na hii ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana watu kuifahamu tauhid, kwa sababu tauhid inawapeleka watu kwa Allah peke yake. Peke yake ndiyo mwenye kusaidia watu, peke yake Allah ndiyo mwenye kuwalinda watu, ndiyo mwenye kuwafanyia watu wepesi katika yale mazito waliokuwa nayo, peke yake Allah. Sasa kwa nini uende kwa vitu vingine? Kwa nini utegemee waganga? Kwa nini utegemee masharifu? Kwa nini utegemee vitu vingine asiyekuwa Allah?
Allah ametuthibitishia wazi katika Qur'ani, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na mwenye kumtegemea Allah basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayemtosheleza. Kwa hivyo afahamu, faman ta'allaqa billahi kafah, na yule atakayejitundika, maanake yule atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah atamtosheleza. Wayassara lahu kulla asirin, na Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi kila lililokuwa zito kwake yeye. Waman ta'allaqa bighairihi, na yule mwenye kutegemea kitu kingine, sasa akatafuta kitu kingine akajitundikia mwenyewe, ama ima ni mzimu ama majini ama mahirizi ama chochote kile mfano hivyo, akaona sasa hivi ndio vyafaa kutegemea kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, wakalahu Allahu ila dhalika alghairi wa khadhalahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwakilisha, atamwacha navyo hivyo hivyo, ataachwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika vitu hivyo pasina ya kumnusuru wala ya kumuokoa, atabakishwa nacho hivyo hivyo, aendelee kama ni kuteseka atateseka hivyo hivyo, kwa kuwa ameingia katika kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ndugu zangu, kama Waislamu yafaa tufahamu, qul lan yusibana illa ma qad katabahu Allahu lana, hakuna ambalo sisi linatupata ila Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha liandika. Yani ima ni katika mitihani au ni katika neema ama ni katika maradhi au ni katika mabalaa ama ni katika kila kitu, tufahamu yanayotufika sisi Allah subhanahu wa ta'ala alishaandika. Innama asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaak lam yakun liyusibak, ambalo limekupata halikuwa wewe likukose, yani tayari lilishaandikwa wewe likupate, litakufika tu, na ambalo limekufika halikupangwa likupate, yani watu tayari ulishasema yani upatwe na madhara, lakini kama Allah hajataka hayakupati, hayakufiki. Na hata yakitufika hayo yakutufika katika mitihani, mabalaa, shida, maradhi na chochote kile, yafaa sisi mambo yetu yote tuelekeze kwa nani? Tuelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala pekee, wahdah, pekee yake. Kama ni kuegemea tuegemeeni kwa Allah, kama ni kutegemea tumtegemeeni Allah, kama ni kumuomba tumuombeni Allah. Hawa ndio watu wa tauhid, hawa ndio watu wa tauhid. Maanake wakipatwa na matatizo, wakipatwa na shida, wanamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wakipatwa na neema, wakipatwa na furaha, wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watu wa tauhid, na wala si kupatwa na mitihani na matatizo na kukimbilia visivyokuwa Allah katika mizimu, katika majini ama katika vyovyote vile. Haifai kumwelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na afahamu yule atakayeendea hivyo vitu vingine, man ta'allaqa shay'an, kama hadithi inavyosema, man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ataachwa nacho hivyo hivyo, atawakilishwa nacho hivyo hivyo, atawachwa nako hivyo hivyo kama alivyokuwa akikitegemea. Lakini yule atakayemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza katika mambo yake na Allah atamfanyia wepesi katika kila lililokuwa
Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza katika mambo yake na Allah atamfanyia wepesi katika kila
Haya, ma munasabatu alhadithi lilbab, munasaba wa hadithi hii katika huu mlango, munasaba wa hii hadithi tuliokuwa nayo ambayo tumeanza nayo leo, hadithi ambayo anaipokea Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam Tirmidhi katika Sahih Tirmidhi, man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, mwenye kutundika kitu akakitegemea kitu hiko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah humwacha nacho hicho kitu hivyo hivyo bila ya kumsaidia wala kumnusuru. Munasaba wa hii hadithi, Anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah, anna fihi an-nahya wat-tahdhira min at-ta'alluqi ala ghairi llahi fi jalbi al-manafi' wa daf'i al-madar. Hakika ndani ya hii hadithi kuna makatazo na kuna tahadhari juu ya mtu kutegemea vitu vingine ama mtu kutaka usaidizi, kutaka msaada katika vitu vingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuleta manfaa au katika kukinga, kumkinga yeye na madhara. Kuna makatazo hayo, kwa sababu ukitumia vitu hivyo Allah atakuacha navyo hivyo hivyo, hautapata manfaa yoyote huko, bali utaendelea, kama ni shida zitazidi mara mbili, kama ni tabu zitaendelea kuongezeka. Hata kama ukitokea umepatwa na manufaa na hivyo, lakini si yenye kudumu. Tamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani ni kwa masiku kadhaa tu, kisha ukifa huko mbele waenda kukutana na adhab juu ya adhab. Faida zinazopatikana katika hii hadithi, annahyu ani taalluqi bighairi llah, makatazo ya kutegemea asiyekuwa Allah, makatazo ya kutumia kitu kingine katika kutaka usaidizi ama manfaa ama kinga kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ya kwanza, makatazo tunayapata katika hii hadithi. Faida ya pili, wujubu taalluq billahi fi jami'i al-umur, wajib wa kuegemeza, wa kupeleka, wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala fi jami'i al-umur, katika mambo yote yale yatakayotufika sisi, mambo yote yale sisi yafaa tumtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni kuegemeza, basi tuegemezeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo yetu yote yatakayotufika, katika mabalaa, katika mitihani, katika shida, katika maradhi, chochote kile, unataka msaada, unataka kinga, unataka chochote kile, ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia vile vile faida nyingine tunayoipata, bayanu madarati shirki wa su'i aqibatihi, kumebainishwa madhara ya shirki na mwisho wake mbaya wa hii shirki, kwa sababu mtu akitumia vitu hivyo, tunaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza hatotekeleza mambo yake, na vile vile Allah atamuacha na hayo hayo, wala hatomsaidia kwa lolote wala kwa chochote. Manake kama anatumia vitu hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbali naye, manake Allah anamuacha huko huko. Kama anatumia hayo ya kutumia, aendelee kutumia, lakini afahamu hayupo katika himaya wala hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni hadithi ya kwanza kwa siku ya leo. Tunaingia katika hadithi ya pili, hadithi ambayo inasimuliwa na wa an Sa'id bin Jubair, hadithi ambayo inasimuliwa na Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu, hadithi ambayo imepokelewa na Waki', anasema qal, anasema man qata'a tamimatan min insanin kana ka'idli raqabatin, yoyote yule mwenye kukata hirizi, yani umekuta mtu amevaa hirizi ama mtoto amewekewa hirizi ama hirizi mahali popote kule imewekwa, ukaikata ukaiondosha pale, ukaitupa huko, basi anasema malipo yake huyu mtu kana ka'idli raqabatin, malipo yake huyu mtu ka'idli raqabatin, ay kana lahu mithlu thawabi man a'taqa raqaba, inakuwa kwake yeye mfano wa malipo sawa kabisa na mtu aliyeacha huru mtumwa. Kakuta hirizi mtu amevaa, ama watu wamevalisha watoto wao mahirizi, ukawaambia wewe ukawa ni sababu ile hirizi pale kutoka. Hii ni ushirikina. Kama unaweza wewe ukachukua ile ukaikata ukatupa, ukawaambia wakaitoa, basi kana ka'idli raqabatin, inakuwa ni sawa na mtu aliyetoa nini? Aliyetoa sadaqa, ama ni sawa na mtu ambaye ameacha huru mtumwa. Malipo makubwa sana haya. Katika zama hizo ilikuwa mtumwa Yani ukamuona mtu ni mtumwa, ima ni katika Waislamu wanafanywa kuwa ni mtumwa, ukamnunua yule mtumwa alafu kisha ukamwacha huru, akawa yeye yuko huru peke yake. Hii ilikuwa ni ina malipo makubwa sana katika zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwepo na watumwa kipindi hiko, ambapo pia baadaye ilikuja kuharamishwa hii mambo ya utumwa. Lakini kabla ya hapo ilikuwepo watu walikuwa wanafanya utumwa. Kama we hauna mali ama hauna uwezo, unafanya mtumwa kwa mtu, unamtumikia zile kazi. Muda mwingine inakuwa bila malipo. Kama ni mwanamke, hapo hapo ndo anakuwa ni mtumwa, na hapo hapo ndo anakuwa ni mke na kijakazi na kila kitu. Lakini baadaye ilikuja kuharamishwa mambo haya ya utumwa. Ndio maana leo walilahi alhamdu tunaona hakuna utumwa, bali kuna wafanyakazi. Kuna wafanyakazi na wanalipwa kwa ule ujira, kwa kazi wanayoifanya wanalipwa. Sasa yoyote atakayetoa ile hirizi kwa mtu imekuta akaikata ile hirizi akaiondosha kwa watu, basi kana ka'idli raqabatin, inakuwa ni sawa na mtu aliyeacha mtumwa huru. Malipo yake mbele ya Allah ni sawa na mtu aliyeacha mtumwa huru. Na pia vile vile aliyepokea hadithi hii Waki' nasimulia pia anasema an Ibrahim, kutoka kwa Ibrahim, kanu Ibrahim huyu ni katika fuqaha, yani huwa al-Imam Ibrahim an-Nakhai thiqatun min kibari al-fuqaha, ni katika wale fuqaha waaminifu, yani wenye kuaminika, ndio imepokelewa kutoka kwake. Waqi anasema huyu Ibrahim huyu katika min kibari al-fuqaha, katika wale wakubwa wenye elimu katika tabi'i. Kanu yakrahuna tamaima, walikuwa wakiichukia hirizi kullaha, hirizi ya aina yoyote ile walikuwa wakiichukia, min alqur'ani wa ghairi alqur'ani, ima hiyo hirizi itakuwa imetokana na Qur'ani au itakuwa imetokana na kingine kisichokuwa Qur'ani. Nafikiri tulieleza huko nyuma hirizi ya Qur'ani ni vipi. Maanake kuna watu leo hii wanaandika Qur'ani katika karatasi, wanaandika Qur'ani katika karatasi, alafu ile karatasi wanaichukua wanajifunga nayo, ama wanaofungia watu wengine, wanafungia ima ni watoto wao ama watu wengine. Hii inajulikaniwa kama hirizi ya Qur'ani. Sasa pia hii na yenyewe haifai, na pia ni katika shirki. Qur'ani natakana isomwe kama tulivyoeleza huko nyuma, ijapokuwa kuna ambao waliiruhusu, lakini riwaya zote ambazo zimekuja kuruhusu hilo zote hizo ni dhaifu, kama tulivyoona darsa ya nyuma katika kulielezea hilo. Sasa hirizi zote hazifai, zote hazifai. Hata ile ambayo watu wanasema hii ni Qur'ani tu imeandikwa karatasi, imeandikwa Qur'ani, alafu mtu anajifunga nayo, pia hiyo ni haram, pia hiyo haifai, pia hiyo haifai. Na pia tuliona katika wale ambao walisema hilo halifai ni sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ni katika masahaba pia waliolikataza hilo. Kuandika Qur'ani kwenye karatasi, mtu anaiweka ima anaweka kitandani, ama wengine wanatundika mlangoni, ama kwenye ukuta, ama anajifunga nayo shingoni, ama akiwa anasafiri anasafiri nayo, anatembea nayo, anaweka kwenye begi. Hili pia halifai, hili pia halifai, na pia ni katika shirki, ni hirizi hiyo kama hirizi nyingine. Nafikiri tunaelewana kwa uzuri. Hiyo ni hirizi kama hirizi nyingine. Kwa hivyo huyu Ibrahim katika tabi'i na ashabi Abdullah, hawa ni katika watu wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, wa hum min sadati tabi'in. Na pia huyu Ibrahim ni katika watukufu katika wale matabi'i. Nikisema tabi'i ni wale waliowashuhudia masahaba, maanake waliowaona masahaba wakachukua ilmu kutoka kwa masahaba, ni tabi'in hao, akiwemo huyu Ibrahim. Anasema wao walikuwa wakizichukia hirizi zote, ima inatokana na Qur'ani ama inatokana na kingine kisichokuwa Qur'ani. Hirizi zote hazifai na ni shirki. Nafikiri sasa hapo tunaelewana kwa uzuri. Kwa wale ambao walikuwa wakizitumia hizi, ipo mpaka leo na wapo mpaka leo wanaruhusu hizi eti zitumike. Ni hakuna shida, si ni Qur'ani tu imeandikwa. Nani amesema hakuna shida? Kwa sababu haikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutumia hii, Yani Qur'ani ni tiba, lakini ilitumika kwa njia ya kusoma ama kusomewa ama isomwe kwenye maji. Isomewe kwenye maji, yani mtu asomewe kwenye maji alafu kisha yale maji anywe ama aoge nayo. Hili ndio limethibiti. Lakini Qur'ani kuandikwa kwenye karatasi alafu kisha mtu anatembea nayo hapa eti ndo herizi yangu hii, ndo kinga yangu hii, hilo ni shirki. Na pia vile vile tukasema leo hii kuna hizi zimeingia bangili hizi, kuna bangili zimetengenezwa, nafikiri mnaziona huko kwenye mitandao. Kuna bangili zimetengenezwa zimeandikwa Ayatul Kursi mwanzo mpaka mwisho, Ayatul Kursi, alafu naambiwa eti ukivaa hii bangili ndio ulinzi, inakuwa kama kinga kwako. Hiyo ni shirki, umevaa hirizi wewe, umevaa hirizi. Hiyo ni katika hirizi pia. Kinga nzuri watu, kama ni Qur'ani ama ni Ayatul Kursi isomwe, jisomee Ayatul Kursi, jisomee Ayatul Kursi. Kama ni bangili unavaa bangili, vaa kama urembo. Kama ni pete pia unavaa pete, vaa kama urembo. Lakini isiwe tu umevaa pete, sijui wanasema pete ya bahati ama pete ya mvuto ama pete sijui ya, ni shirki. Unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama unataka mvuto, yapo mambo ya kuyafanya. Unataka mvuto alafu huo mvuto unapeleka wapi? Dumu katika imani, kuwa mcha Mungu wa kikweli, kuwa mcha Mungu wa kikweli, muamini Allah subhanahu wa ta'ala ipasavyo. Yaani lijitu hata aliswali, halafu tena anataka na yeye apate mvuto. Utapata mvuto gani? Hata kutekeleza swala huswali, hutekeleze maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mimi nataka mvuto. Mvuto utaupata wapi? Unataka mvuto wa majini, mvuto wa kishirikina? Utapata mvuto wa kishirikina. Lakini wewe ishi katika maisha yako ya kicha Mungu, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi utapata mvuto. Allah anasema katika Qur'ani, inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika mawali wa Allah, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndo mawali. Yani hata wewe unaweza kuwa wali, hata wewe, mimi na wewe leo hii tunaweza kuwa mawali. Allah anasemaje mawali? Aliwasifu mawali, anasema alladhina amanu, ni wale ambao wana imani ya kikweli, wana imani yenye nguvu, wakanu yattaqun, na wakawa wacha Mungu. Hawa ndio mawali wa Allah. Yani huu ndio wali wa Allah, mwenye imani, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na pia vile vile ni mcha Mungu wa kikweli. Wali sio mtu kutembea na likilemba likubwa na bakora na tasbihi ndefu kama mnyororo wa pikipiki. Huo sio wali, huo ni ushirikina. Sasa watu wanaingia katika, ukiona amekaa alafu njoo hapa, unakaa pale, haya anakushika kichwa, mara anakutemea mate, mara ndio hayo watu wanakuja kupata maradhi sasa bila ya wao kutarajia. Kwa hivyo hirizi zote hazifai, eh? Hirizi zote hazifai. Ima inatokana na Qur'ani, hata kama imeandikwa pale Qur'ani imeandikwa alafu mtu anajifunga nayo, yani ile kitendo ya kuiandika na kujifunga tayari hapo umeshaweka hirizi. Ama unatundika, kuna wengine wanatundika mlangoni, au wengine kwenye gari zao wanaweka pale, ama unakuta kwenye gari kule kwenye kioo imeandikwa pale Ayatul Kursi, inabaki pale Ayatul Kursi, inapigwa na mavumbi, inachafuka, ikinyeshewa na mvua inanyeshe watu pale. Au wengine kule ndani ya gari anatundika kitasbihi hivi, ah, hichi ndo kinga yangu hichi kitasbihi. Sasa kitasbihi kweli kinakukinga na nini wewe? Kile kiushanga kile, eti mtu ndo anatundika pale, ama mtu ana subhanallah, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Watu wafaa sana wafahamu hili. Watu wanamshirikisha sana Allah subhanahu wa ta'ala, ima ni pengine kwa kutokujua, lakini pia mashekhe wanasema, ulama wanasema hakuna udhur, yani hatopewa udhur yule mtu ambaye amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa ujinga. Mimi nilikuwa sijui kama ni shirki. Kwa nini ulikuwa hujui? Mimi kweli nilikuwa sijui kama ni shirki, kweli nilikuwa sijui. Kwa nini ulikuwa hujui? Wewe Muislamu wa vipi wewe hujui dini yako? Ukishasema la ilaha illa Allah, yani wewe tayari ni Muislamu. Ukishasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, hapo hapo ni wajib, ni lazima usome dini yako. Sio tu kusema la ilaha illa Allah umeikaa tu. Hata ukiambiwa he, ma maana la ilaha illa Allah, hujui. Ma maana alislam, hujui. Ma maana kam shurutu alislam, am kam shurut la ilaha illa Allah, kam arkanu alislam, kam nawaqidhu alislam, hujui. Alafu mimi nilikuwa sijui. Hakuna hiyo udhur kama hivyo.
Kama hujui hukumu ya mtu ambaye hajui nini, asome ajue. Usiposoma hii ni dhambi nyingine. Wewe kwa nini ukusoma? Sababu kusoma ni lazima. Muislamu kutafuta dini yako ukaifahamu ni lazima, ni wajibu. Wajibu. Naam, kwa hivyo hii ndio athar. Hii ni athar ambayo tulikuwa nayo hapa ikiwa imeelezewa na Sa'id ibn Jubair. Athari hii anasema man qata'a tamimatan min insanin, yule mwenye kuikata hirizi kwa mtu, amekuta mtu amevaa hirizi ama amevaa chochote kile katika shirki, ukakiondosha ukakikata ukakitoa, basi mtu huyu kana ka'idli raqaba, ay kana lahu mithlu thawabi man a'taqa raqaba, anakuwa na malipo sawa na yule mtu aliacha mtumwa huru. Na pia vile vile ameipokea athari hii Waki'. Na pia vile vile huyu Waki' anasimulia, anasema kutoka kwa Ibrahim, ambaye huyu Ibrahim ni katika watu wa Ibn Mas'ud, tabi'i huyu mwenye ilmu sana, na alikuwa pia vile vile ni thiqa, yani mwenye kuaminika. Anasimulia anasema walikuwa wao wakiichukia hirizi ya aina yoyote ile, imetokana na Qur'ani ama imetokana na kingine chochote, muda kuwa hii ni hirizi kwa wao ilikuwa ni haramun, ilikuwa haifai. Haya, anasema al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah, maana al-atharain ijmalan, maana ya hizi athari zote mbili, yani hii athari ya kwanza ukiondosha hirizi inakuwa ni sawa na umeacha mtumwa huru, na hii athari ya pili ya hawa waliokuwa wakichukia hirizi zote, yani walikuwa wakichukia hirizi ya aina yoyote ile. Athari zote hizi mbili ni athari ambazo ni sahihi. Anasema sasa al-Allama al-Fawzan, al-ikhbaru anna man azala an insan ma yu'alliquhu ala nafsihi lidaf'i al-afat falahu min ath-thawabi mathal thawabi man a'taqa raqabatan min ar-riq. Hapa katika hii athar kuna habari, hakika yule mwenye kuondosha ama mwenye kuondoa ama atakayemuondolea mtu kile alichokuwa amejiwekea yeye kama ulinzi wake, kama kinga yake ya kumlinda na maafa, basi mtu huyo falahu min athawabi mithla thawabi man a'taqa raqabatan min arriq, mtu huyo atakuwa anapata malipo na thawabu sawa kabisa na malipo ya mtu ambaye ameacha mtumwa huru. Tunafahamiana hapo. Ukimkuta mtu amevaa hirizi ukaondoa, kama alivyofanya Hudhaifa. Nafikiri tulisoma hadithi ya Hudhaifa. Hudhaifa alimkuta mtu amevaa kitu, alafu akaona hichi kitu eti ndio kinamkinga yeye ama kinamsaidia, akakikata kile alikuwa amevaa lihirizi, amejifunga lihirizi katika mkono wake. Funga lihirizi kama leo hii watu, baadhi ya watu wanaofanya. Kuna watu eti mpaka leo eti ni Muislamu kabisa, anatembea eti kuna lihirizi amelifunga hapa mkononi, alafu anatembea kabisa, yuko huru, anaona hapa niko na ulinzi mkubwa sana hapa, hakuna wachawi wanaonifika wala hakuna. Hadha shirk, hadha shirkun, hii ni shirki moja kwa moja, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ulinzi bora huko kwa Allah. Eti Muislamu leo anatembea, wengine sasa anaweka sasa kwa ulinzi zaidi, anaweka mkono huu na mkono huu, mikono yote miwili, eti sasa mimi nimeweka mikono yote miwili mahirizi hapa. Mtu mpaka anatembea hivi mikono yuko juu juu kama anataka kupaa angani, kisa mihirizi imekaa huku mikubwa, mihirizi mikubwa, anaona sasa hapa sasa hakuna kinachoweza kunifika mimi. La, huu ni ushirikina, watu wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Au wengine wanaofungia watoto wao, subhanallah, katoto kadogo eti nyenyewe kamefungwa mahirizi, ili asipatwe. Naam, kweli yaweza kuwa akapatwa na hayo ya kupatwa katika vijicho, katika mahirizi, katika mahasad ya watu, anaweza akafikwa na vyovyote hivyo, anaweza akapatwa. Lakini zipo njia za kufanya. Imekuja athar Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliingia katika nyumba ya watu akaukuta huko watoto wanalia sana. Watoto walikuwa wanalia sana katika hiyo nyumba ambayo aliingia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Alipoingia pale, wale watoto wanalia huku, wanalia huyu analia, yani wanalia tu, hawasikilizani. Kama inavyotokeaga baadhi ya leo katika majumba, wale ambao wana watoto wachanga. Mtoto muda mwingine maskini hawezi kuongea, mtoto kuongea kwake yeye ni kulia. Sasa waweza kuta mtoto kweli analia, pengine kweli amesibiwa na maradhi ya aini hayo, kijicho ama uchawi, pengine kweli amepatwa na hawezi kuongea, mtoto hawezi kusema anavyojisikia, analia. Mtume aliwakuta hivi nyumba, watoto wanalia tu, akamwambia, hivi nyinyi mko wapi na kuwafanyia ruqya watoto wenu? Mko wapi nyinyi na kuwafanyia ruqya watoto wenu? Kuonesha pia mtoto ukiona ako na hali hii, hatakikana umchukue umfanyie ruqya, msomee Qur'ani. Somea Qur'ani alafu uone kama kweli ataendelea kulia. Somea Qur'ani alafu kweli uone kama ataendelea kulia. Sogeze hapo karibu yako, anza kumsomea Qur'ani. Soma suratul Fatiha, hujui hata kusoma Qur'ani, suratul Baqara huko wapi? Soma hata suratul Fatiha tu hii. Ukimaliza hapo nenda kwenye qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, qul huwallahu. Soma hizo zote ayatul kursi, msomee alafu uone kama ataendelea kulia. Sasa utakuta mtoto analia, hanyamazi kweli, anapewa nyonyo hataki. Mama naye amechanganyikiwa mpaka mama naye anaanza kulia sasa. Yaani unakuta mama na mtoto wote wanalia. Mtoto analia, mama naye analia. Hey, unaona unalia nini? Ah, mtoto analia hanyamazi. Kwa hiyo unaona unalia sasa. Haya wote mnalia, sijui nani atabembeleza mwenzake. Wafanyieni ruqya watoto wenu, wasomeeni Qur'ani. Hizi ndio kinga bora zaidi. Kama mnataka kuwa kinga, wakingeni watoto wenu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafundisha maswahaba zake. Pia vile vile yeye Mtume aliwasomea na kuwakinga Hasan na Hussein. Athari zimethibiti. Mtume alikuwa akisoma katika mikono yake zile adhkar, uidhuhuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, kisha akitemea mate katika mkono wake ama akipuliza katika mkono wake, akipuliza, yani anasoma hii adhkar alafu anapuliza katika mkono wake, alafu anawapaka Hasan na Hussein, anawapaka. Sasa leo utakuta subhanallah, katoto kamefungwa irizi hapo mpaka hata kanashindwa, yani kanakuwa kazito, shindwa hata kukabeba, kamejaa irizi mwili mzima, mikononi, miguuni, kwenye mapaja, kiunoni, shingoni, irizi tu kila mahali. Sasa paka anakuwa katoto ka kiganga sasa, na kenyewe katoto ni katoto, lakini ni kama katoto kajini hivi. Allahu musta'an. Kwa hivyo kinga nzuri zipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kinga bora zaidi zipo kwa Allah. Kama ni hao watoto wetu tunataka kuwakinga, tuwasomeeni Qur'ani, tuwafanyieni adhkar, tuwaombeeni dua kwa Allah. Utakuta mzazi yeye yuko tayari, anaweza akapewa sharti na mganga, anaweza akapewa sharti na mganga mzazi kwamba huyu mtoto wako analia, ikifika usiku saa 8 amka, alafu uchukua hii nazi nenda kapasue huko, ongea hapo maneno ya mtoto wako asilie tena, alafu chukua hii nazi saa 8 usiku, amka, nenda njia panda ama tafuta sehemu umetulia, nenda kapasue huko. Na mtu mwenye akili anatimiza kabisa, anaamka kweli, tena anaweka mpaka alarm. Ikiamka yule muda anaamka kweli, anakwenda anapigiza manazi, anapasua manazi huko. Asubuhi watu wanaamka wanakuta manazi yamepasuliwa tu. Huyu mtu huyu anashindwa kuweka alarm kuamka usiku kuswali hata qiyamul layl, hata rakaa mbili, hata rakaa moja tu ya witr anashindwa kulifanya hilo usiku, lakini anaamka usiku kwenda kufanya ushirikina. Billah alaika, uko wapi sasa wewe? Hivi haujaona wewe kauli ya Allah subhanahu, kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema kwamba Allah huwa akateremka usiku kwa dhati yake ila samai dunia, kisha akanadi, nani mwenye taabu, nani mwenye shida usiku. Wewe unaamka unakwenda kuanga huko, wakati ndio muda ulikuwa mzuri wa kuongea na Allah, tena ndio njia nzuri. Yani hapo unapata malipo, unapata thawabu, unapata ajir, na pia vile vile Allah anakusikiliza na anatatua matatizo yako. Wewe simama usiku tu, si kwenda unaamka usiku wetu unakwenda kuoga, unaambiwa nenda kaoge nje. Utakuja uchunguli, utakuja utrendi, unarekodiwa, unaoga nje, una trendi huku, unajikuta umetrendi huku mitandaoni. Kisa nini? Eti masharti mganga aliniambia nikaoge nje. Shauri yako. Tegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Wacheni kwenda huko kwa hao, mnakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Hizi athar zikatupa faida. Katika faida iliyotupa hii athar ya kwamba yule atakaiondosha hirizi, amekuta mtu ako na hirizi katika mwili wake akaiondosha ama akaikata, basi anakuwa na malipo sawa na mtu aliyeacha mtumwa huru. Kwa sababu lianna hadha al-insana sara bita'liqi tamaim musta'bidan lishaitan, kwa sababu huyu mtu mwenye kutumia hirizi, huyu mtu aliyetundika hili amekuwa na fikra potofu ya kwenda kumwabudu sheitani, anamsikiliza sheitani. Ukitumia hirizi maanake wewe unamsikiliza sheitani, ni kana kwamba unamwabudu Ibilisi, unamwabudu sheitani ambaye anakushawishi katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha qata'aha anhu azala anhu riqa shaitan, kwa sababu utakapoiondoa sasa hii ukaikata hii, manake mtu anaitumia hirizi katika kutafuta ulinzi, huyu ni mtumwa wa sheitani, yani ni mtumwa wa sheitani, musta'bidan lishaitan, ni mtumwa huyu, anamtumikia sheitani, ndio maana anatumia hirizi, ni mtumwa wa sheitani. Sasa ukimuondolea ile hirizi, ukaiondoa pale, umemuondosha yeye asiwe anamtumikia nani? Asiwe anamtumikia sheitani. Ndio maana malipo yake yakawa ni sawa na mtu ameacha mtumwa huru. Athari hii ya huyu sahaba anasema hivi, ni sawa na mtu umeacha mtumwa huru, kwa sababu huyu wewe ulimkuta ni mtumwa wa sheitani, ukamuondosha yeye asitegemee tena lile, asiendelee kuwa mtumwa wa sheitani, kaikata ile hirizi ama ukamuondolea ile hirizi katika mwili wake. Hiyo ni athari ya kwanza, imetupa faida hii. Nafikiri tuko pamoja mpaka hapo, eh? Tupo pamoja mpaka hapo. Haya, athari ya pili sasa hii ya Ibrahim, ambapo walikuwa wakiichukia, wakikataza hirizi zote, hirizi ya aina yote ile, ima itakuwa ni ya Qur'ani ama hirizi itakuwa ya chochote kile. Wayahki Ibrahim an-Nakhai an ba'd sadati at-tabi'in annahum yu'ammimuna al-man' min ta'liq at-tamaim walau kanat maktuban fiha Qur'anun faqat. Na imekuja kutoka kwa Ibrahim ambaye huyu Ibrahim an-Nakhai katika baadhi ya watukufu katika tabi'in, sadati tabi'in, yani katika watukufu wale wa tabi'in waliowaona masahaba na wakawaamini na wakachukua ilmu kwa masahaba, annahum yuammimuna alman'a min ta'liq at-tamaim, walikuwa wametoa hukumu inayoenea juu ya makatazo ya kuikataza mtu kutundika hirizi ama kutumia hirizi, walau kanat maktuban fiha Qur'anun, na hata kama hiyo hirizi ndani yake itakuwa imeandikwa Qur'ani, wakalikataza jambo hilo, muda kuwa ni hirizi unatumia, hata kama utaona kabisa imeandikwa Qur'ani, haifai jambo hilo, lina makatazo. Tena makatazo hayo yalikuwa yameenea, wameeneza hukumu hiyo ya kukataza jambo hilo kwamba halifai, ni katika shirki. Kwa sababu gani? Jambo kubwa ama sababu kubwa kabisa ilikuwa ni saddan lidhari'a, ilikuwa ni kuchunga madhara, sababu likiruhusiwa jambo hili watu wataenda kutundika sasa vitu visivyokuwa Qur'ani. Kama tunavyoona kuna maandishi huwa yakaandikwa yale ya kiganga kiganga, utakuta huko kuna nyota nyota, kuna vitu hata havieleweki, hata havisomeki, hujui hata hii ni alifu ama ni ba ama ni ain, haujui, imeandikwa andikwa vitu havieleweki tu, maandishi ya kiganga yale inafahamika kama karatasi za matalasim. Kwa hivyo ikawa pia haifai hata mtu kuiandika Qur'ani kisha akaitumia kama hirizi, ima ni kuitundika ama kujifungamanisha nayo akajiwekea hilo. Hilo pia likawa ni jambo ambalo ni mamnuu, limekatazwa. Munasabatu al-atharain lilbab dhahira fa inna fiha hikayatu al-man'i min ta'liq at-tamaim mutlaqan an haula'i al-ajillai min sadati at-tabi'in. Katika athari hizi ambazo zimethibiti ndani yake kuna nukuu Ambayo nukuu hiyo ama hikaya hiyo ina makatazo juu ya mtu kutumia hirizi za aina yoyote, yani atamaim mutlaqan, ya aina yoyote ile iwe itakayokuwa, moja kwa moja hiyo hirizi ni shiriki, hirizi ni ushirikina. Tunapata kufahamu hilo, nafikiri tunafahamiana kwa uzuri. Kwa hiyo mtu asije kukwambia kwamba kuna hii hapa kutumia ni zote hizo, muda kuwa ni hirizi unatumia kama kinga, haifai. Ima itakuwa hata kama imeandikwa Qur'ani eti ndio uvae ndio inakukinga, haifai, shirki. Haya, tunamalizia kwa faida ambazo zinapatikana katika athari hizi. Faida ya kwanza, ma yustafadu min al-atharain, faida ambazo tunazipata katika athari hizi mbili, fadhlu qat'i tamaim, ubora wa mtu kuikata ile hirizi. Na hapa tunaona ukimkuta mtu amevaa hirizi ama mtu anatumia hirizi kama kinga, basi fahamu moja kwa moja huyo ni mtumwa wa shetani. Sasa ukamkomboa huko wewe ukamtolea ile hirizi alikuwa akitumia, basi wewe ni sawa na umeacha mtumwa huru. Fadla yake hii, fadlu qat'i tamaim, lianna dhalika min izalati almunkar wa takhlisi an-nasi min ash-shirki. Kwa sababu hiyo kwanza ni katika kuondosha nini? Katika kuondosha munkar, katika kuondosha mambo mabaya na maovu na machafu, na pia vile vile ni katika kuwatakasa watu, kuwatakasa watu watakasike kutokamana na shirki. Faida ya kwanza hiyo. Faida ya pili, tahrimu ta'liqi tamaim mutlaqan walau kanat min alqur'ani inda jama'ati min at-tabi'in. Uharam, ni haram kutundika hirizi ama kutumia hirizi ya aina yoyote ile, hata kama hiyo hirizi itakuwa imeandikwa Qur'ani, na hii ni inda jama'ati min at-tabi'in, kwa ijma' matabi'in, ijma' ama wote matabi'in wanakubaliana katika hili kwamba ni haram na haifai watu kutumia hirizi ya aina yoyote ile. Faida ya mwisho tunayoipata, hirsu salafi ala siyanati alaqidati anil khurafat, pupa waliokuwa nayo salafi salih, pupa waliokuwa nayo waja wema waliotangulia katika kuiokoa na kuzilinda na kuzichunga aqida zao kutokamana na mambo ya khurafat, mambo ya uzushi, mambo ya kadha wa kadha. Tunaona hapa salafi salih namna walivyokuwa, ama waja wema waliopita walikuwa na pupa sana katika kuziokoa aqida zao, katika kuzilinda aqida zao na mambo ya khurafat, mambo ya uzushi, mambo yatakayoharibu zile aqida zao, itikadi zao. Salafi salih walikuwa na pupa sana katika kuzilinda aqida zao, ambayo hii pupa hii hata sisi leo hii yatakikana tuwe nayo pupa hii katika kuzilinda na kuziokoa aqida zetu, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanaharibu akida. Mambo ni mengi leo hii ambayo itakuwa ni sababu ya kuziharibu aqida zetu. Kwa hivyo yatakana tuwe na pupa kila ambalo linaleta shubha kwetu sisi, kila ambalo linaleta tashwish, ushawishi wa aina yote lile, imani katika ibada ama katika jambo lolote lile linaleta tashwish, linaleta vishawishi ama kuna shubha ndani yake, unaona kabisa hili jambo laweza likaharibu akida yangu, laweza likaharibu imani yangu, basi tuwe mbali nalo, tuliepuke jambo kama hili. Na sisi tusimameni katika ile ambalo yaliyothibiti katika Qur'ani na katika Sunna. Na barakallahu fikum wa jazakumullahu khair, khairul jazaa fi hadhihi dunya wal akhirah. Tutaishia siku ya hapa, tutaishia kwa hapa kwa siku ya leo biidhnillahi ta'ala. Nafikiri itakuwa nimefahamika na kueleweka kwa uzuri. Kama kutakuwa na mahala hapajaeleweka ama kutakuwa na swali, basi mtaweza kuuliza maswali yenu. Na mfahamu tu nilikuwa na nukuu katika kitabu Al-Mulakhasu fi Sharh Kitabi Tauhid. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikiliza maneno yake mazuri na kuyafanyia kazi biidhnillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.